Milele. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi za sayansi na teknolojia, nyakati ambazo zimevunjika maadili, nyakati ambazo watu hawaogopi kuvaa uchi mbele ya watu. Na katika kuvaa uchi, yani nakwambia ndio wanasema sayansi na teknolojia. Wewe ambaye huvai uchi wanakucheka. Yaani aliyevaa vizuri ndiye anaonekana amevaa vibaya. Dunia hii ni ngumu. Hivi naongea na wewe? Yaani aliyejisi, aliyevaa, yule anamwangalia naye huyu wa wapi? Huyu wakuja huyu. Yaani dunia inawacheka walionyooka. Dunia inawapongeza wanaoharibu maadili. Sasa hapo ndipo watu wengi wamejaribiwa sana. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi kina mama ni mashahidi. Ni mashahidi kabisa. Wewe na wewe umeenda kushona ni nguo gani hiyo? Tunaona tu inakaa vizuri, inamwenea vizuri, ukivaa iko vizuri, imekustiri, imependezesha umama wako, imependezesha ubinti, imekukaa sawa, lakini dunia inakung'onga. Hebu mwangalie naye wakuja huyu. Huyu anapitwa na wakati. Dunia inakujadili, yaani haimjadili yule aliyevaa ovyo, inakujadili wewe uliyevaa vizuri. Dunia tulionayo sasa hivi, sinaongea naye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawajadili watu wanaojisi, watu wanaokaa vizuri, maanake maangamizi ya maadili. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wana video nyumbani, watu wana TV nyumbani, watu wanatembea na TV kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote hivyo vikiangaliwa vinabomolewa maadili, vinamaliza maadili ya kimungu. Ndio maana Biblia inasema msilipokee kila roho, ila zipimeni kila roho. Pima, hata kama watakucheka. Ehe, dunia haiendi sasa hivi. Sema Biblia inasema dunia inapita, ndio maana inaenda hivyo. Sinaongea nawe, dunia ni ya kupita, ndio maana inapita na hivyo vitu vyake. Biblia inasema na tamaa zake inapita, inaenda, inaenda, inaenda. Na wao sio sehemu ya watu wanaopita na kwenda na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema maadili yanaangamia. Watu wanavaa ovyo, watu wanatembea ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatoboa pua zao. Yaani pua imekukosea nini? Akichoka na toboa na upande huu, toboa la kwanza, toboa la pili. Watu wanatoboa midomo. Tumbo limekukosea nini jamani? Tumbo. Bwana Yesu sasa. Sasa wewe ukasema Bwana, kwa nini umetoboa pua? Sasa ndio utajua sasa kwamba wewe sasa watakufundisha mpaka ushangae. Sinaongea na wewe. Maadili yamefanya nini? Yameangamia. Cha pili, tamaa za mwili. Watu wanataka vitu ambavyo hawana uwezo navyo, wanang'ang'aniza. Sinaongea na wewe mwana wa Mungu. Watu wanang'ang'aniza kiwango ambacho hawajafikia, maisha ambayo hawajafikia. Biblia inasema hilo ni tamaa za mwili. Usilazimishe vitu ambavyo hujafikia, achana navyo, songa mbele. Ulicho nacho ni kulinda imani. Sinaongea na wewe. Sio inaitwa nini? Tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili. Hata tamaa kiwango ambacho hawajafikia. Na ndio maana watu wanaamua kuwatumikia mashetani. Sinaongea na mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nisemeje. Sijui nisemeje. Lakini sisi tulio watumishi wa Mungu tunakuwa tunayaona mengi. Tunayajua mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayajua mengi. Kuna mahali tulikwenda na mama. Tukawa tunaomba urafiki. Tukaona mtumishi wa Mungu yule anaenda vizuri. Urafiki akasema kaeni niwape historia. Yaani alipomaliza tu kutoa historia, mama amechoka na mimi nimechoka.
Historia mpaka pale alipo. Mama amechoka na mimi nimevaa nimechoka. Hapa akasema Bwana uje nikufundisha kufanya moja mbili tatu. Nikasema amina mtumishi wangu. Nirudi tena. Sio unanielewa mtumishi wa Bwana? Haleluya. Sasa basi, kwa nini haya yanatokea? Watu wanatamaa. Yaani hawawezi kumsubiri Mungu. Wanataka kukimbizana na nini? Na dunia. Dunia inapita. Kama baraka za Bwana zipo, Biblia inasema baraka za Bwana zipo na hazina majuto. Anatajirisha bila majuto. Haleluya! Ndivyo alivyo Mungu, ndivyo alivyo Bwana. Mpaka watumishi wa Mungu wamepotea tamaa za mwili. Amina. Wametoka kwenye reli, tamaa za mwili. Wanatumikia majoka, tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya tamaa za mwili. Ameona fulani ana gari, fulani ana nyumba nzuri, anataka kimbizane na dunia. Sikiliza, using'ang'anie kitu ambacho hujafikia uwezo. Hata kama utaona mwenzako amefikia, wewe ukatamaa, sema asante Mungu, kuna wakati wangu unakuja. Sikiliza, mwana wa Mungu, Mungu yupo. Mimi nimeshuhudia, kuna watu tuliwatamani, sasa wanatutamani. Ya haleluya! Na tuliwaona, tumewaacha wakiwa vile vile. Haleluya! Kuna watu walitudharau wakatucheka, wakatuona wa kawaida, sasa tumewapita. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope aibu ya leo, kubali kuaibika leo, heshima yako iko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, usiogope, usiogope. Mimi ni mmoja kati ya mashuhuda ambao Mungu amenitoa chini sana, lakini sasa siko chini sana. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona heshima ambazo Mungu ananipa? Zingine hizo hapo, si unaona? Amina. Hivi ninapopita mtaani na heshima kama hiyo hapo, vipi? Mungu ametenda hajatenda? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nini? Kila kitu kina wakati wake na majira yake. Mimi huwa siogopi. Kama Bwana hajanifikisha hapo, sibabaiki na kubariki wewe ambaye Bwana amekufikisha, na mimi nikisubiri nafasi yangu, maana ninajua aliyekupa wewe anaweza kunipa na mimi. Haleluya! Kitenda kwako anaweza kutenda kwa wengine. Acha tamaa za dunia. Unajua kwa nini wewe unaingia ndani ya kanisa? Kwa sababu watu wanataka kulazimisha mambo. Sikiliza. Unaweza ukawa kwenye huduma moja, mwenzako akaenda, wewe ukawa kawaida. Sasa unaanza kuinua vita, mara uzuie hapa, mara ufanye hivi, mara uweke. Sikiliza, tulia, muombee aende mbele zaidi, afanikiwe zaidi. Na katika pointi yetu namba 2 inasema ni ngumu kumwombea adui yako. Kati ya kazi ngumu, na tena bakubali imerukia tu. Mimi niko kuelekeza kwenye ugumu wa kulinda imani, lakini pointi namba 2 ambayo tunaelekea baada ya kumaliza hii siku nyingine, inasema hivyo jinsi ilivyo ngumu kumwombea adui yako, jinsi ilivyo ngumu uliyemweka kuwa adui kumwombea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini vita vinainuka? Kwa sababu watu hulazimisha vitu ambavyo wakati mwingine Mungu hajapanga kukupa kabisa. Hivi unanielewa wana Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna huduma nyingine ambayo wewe hutafanya kabisa maisha yako yote. Mimi sitafanya kabisa. Halo? Lazima ukae mbele za Bwana Mungu, mimi nitafanya nini? Halo? Nina imani na Yesu, nina imani na Yesu, nina imani na Yesu, nina imani leo, nina